Kuotea hazijaisibu Majimaji pia kutokea kwa Simba. Saidi Ndemla nyanyua pembeni kumtafuta Shomari Salum Kapombe, anao sasa mpira wake kona ya tatu. Kama Majimaji wameotea mara tatu, Simba naye amekuwa bora zaidi.
Zamani walikuwa wanasema makocha wanakuambia kwamba wewe kama mshambuliaji usiache usione aibu kuotea. Unaweza ukasaulika, ingawa siku hizi sio rahisi kusaulika.
Anakwenda kuchonga kona ile, ni Shiza Ramadhani Kichuya, kisha ingiza kona ndani kule, kataa kwa kichwa, Kwasi Asante ndani, John Bocco Bocco anarudia, John Raphael Bocco, John Raphael Bocco anaandikia Simba bao la kwanza. Piga ni kupiga kwenye lango la Majimaji, pia kanakwamia wavuni. Kona ya Shiza Ramadhani Kichuya ikatembea kwenye vichwa vya wachezaji wawili watatu. Eric Onoka anaweka katikati,
Yalikuwa ni makosa ya walinzi wa Majimaji ambao walikuwa wameuacha ule mpira unazagaa. John Bocco akajitahidi kupiga mpira kwa kichwa, wakaangalia tena. Wanamlaumu mwamuzi, lakini wanatakiwa kwa makini sana.
mimino kona na Shiza Ramadhani Kichuya akaupiga Kwasi Asante, mfungaji John Bocco akajitwisha kichwa kile moja kwa moja ukaenda ndani,
Na Kibendera alijua kwamba John Bocco amekuwa kwenye offside, lakini kulikuwa na mtu ambaye amekaa kwenye mwamba, unamwangalia kabisa. Kwa hiyo si offside, ni juhudi za John Bocco binafsi zimempa goli halali kabisa.
wala halikuwa la kuotea. John Bocco nahodha wa Simba anaitanguliza mbele wekundu wa Msimbazi dakika ya 17 bao la pacha amesajiliwa hiki katapo maona anaondosha kwa kichwa Jonas Mkude kwa Kwasi Asante, kisha kutana na Said Khamis Ibn Ndemla ndani kule yuko John Raphael Bocco, John Raphael Bocco once again. Oh, Johnny Johnny, John Raphael Bocco kwa kichwa chake kile kile anaiandikia bao la pili Majimaji FC. Bila shaka Simba unamuuliza John, unaifunga tena Simba? Kujibu ndio. Kaunganisha mpira wake moja kwa moja ukaenda kambani. Simba 2 Majimaji bila.
Nilisema Ibwe kwamba walinzi wa Majimaji kwa kweli hawako makini sana, wanajiamini. Unaangalia John Bocco anatoka upande wa kwake wa ndani anaenda kupiga kichwa, wao wamemwangalia. Kipepe ni mchezaji mrefu sana, lakini nashindwa kuelewa kwa nini anashindwa kufanya coverage kwenye mpira juu, na goalkeeper hajajipanga vizuri.
Said Khamis Ndemla alichungulia iliko akaona John Raphael Bocco amesimama eneo sawa, akaimimina kama ili. Shiza Ramadhani Kichuya na ni mbaya sana, kona ndani. Shiza ingiza ndani, Hassan Hamis, Emmanuel Okwi yuko ndani, Okwi! Emmanuel Arnold Okwi, Amos T lisema haonekani sana, lakini anapokuja kuonekana ananyanyuka na bench. Mashabiki wa Simba wanaonekana kufurahia kile ambacho kinafanya na Emmanuel Okwi. Mchezo wake wa tatu akicheza kwa Simba baada ya kurejea, tayari ameweka bao la tatu, uwiano wa bao moja katika kila mchezo. Huyu ni Emmanuel Arnold Okwi. Amos Ting.
Ni kweli kabisa, unaona makosa ya walinzi wa Majimaji. Ile kona imepigwa, Captain Hassan akaukata ule mpira ukarudi golini, na kosa la Salim Malande ambaye alikuwa ameshapotea kwenye nafasi, na unaona walinzi wawili wa Majimaji wanashindwa kumdhibiti Okwi, kitu ambacho ni makosa sana, na hiyo itawagharimu sana walinzi wa Majimaji.
Kona ya Shiza Ramadhani Kichuya imemparasa Hassan Hamis nahodha wa Majimaji, mpira ukaingia ndani kwa kutana na Ibu kuingia ndani sasa. Six penyeza pasi kumtafuta Hassan Hamis, makini kabisa anatulia. Mzamiru Yasin kimbilia polisi, bora utoe nje, bora lawama kuliko fedheha.
Ilikuwa ni move nzuri sana ambayo Jerry Tegete ameitengeneza na ingemfikia mchezaji wa Ukikoti wa Majimaji bila shaka ingekuwa ni goli.
Wanaondoka tena Simba. John Raphael Bocco chanja mbuga kuelekea langoni mwa Majimaji. John Raphael Bocco anachanja mbuga vizuri. Bocco pitisha pembeni kule, yuko Emmanuel Okwi. Okwi kamua kwanza, Okwi Everstein. Emmanuel Arnold Okwi anaandika bao lake la pili la mchezo. Emmanuel Okwi anatoka sawa bin sawia na John Raphael Bocco, wote akifunga mabao mawili katika mchezo kwa siku ya leo. Kazi nzuri maridadi ikifanyika na John Raphael Bocco. Simba 4, Simba 4, Majimaji bado 0. Emmanuel Arnold Okwi akirejea tena kambani.
Na hii ndo kazi ya washambuliaji. John Bocco kama mshambuliaji hakutaka kurudi nyuma, alikwenda zaidi mbele, na unaona walinzi wa Majimaji wote walikuwa wamemfuata Bocco, wakamsahau Okwi, na Okwi kama alivyo kwenye 18 ni mtulivu, akatulia, akaangalia apige wapi, akamwangalia goalkeeper, akafunga goli sahihi sana kwake.
Yakub Kibiga aliruhusu John Raphael Bocco apite katikati yake. Emmanuel Arnold Okwi anaandika bao lake la pili la mchezo, bao la 4 kwa Simba, akifunga mabao mawili sawa na John Bocco. Mambo ni moto kweli kweli,
Haya mambo ni hatari sana unapokuja Dar es Saalm, unakuta Simba kwa vizuri, unatakiwa kuwa makini sana, usicheze mpira wa wazi kama walivyofanya Majimaji. Wamecheza mpira wa wazi sana.
wanauchezea sasa Simba mpira wakiwa na uhakika. Naam, shughuli imemalizika katika uwanja wa Taifa moja kwa moja, raundi ya 15, Simba akichukua tena alama 3 na faida ya mabao 4 kibindoni. John Raphael Bocco mfungaji wa mabao mawili ya Simba katika siku ya leo. Hakika Simba ameonyesha kandanda safi. Bao la kwanza ili kifungwa na John Bocco kwa mpira wa kichwa akiwa amezungukwa na walinzi wane wa Majimaji, akajitwisha moja kwa moja, licha ya kwamba alinyanyuliwa daruga ile na Lucas Kikoti, lakini mpira ukajikuta tayari umekwisha ingia kambani. Ilikuwa ni matokeo ya kona, mambo yakaendelea kuwa moto. Johnny akiandika bao lake la kwanza. Bao la pili ni hili ambalo lilitengenezwa kutoka katikati, pasi ikitoka pembeni kwa Said Hamis Ndemla, akaingiza majaro safi ndani ambayo imekutana na John Raphael Bocco, kichwa chake moja kwa moja kikakwamia wavuni, akikwamisha bao la pili kwenye nyavu za Majimaji na bao lake la pili la mchezo. Emmanuel Arnold Okwi Emosting papatu papatu ile kwenye lango la Majimaji akakwamisha bao la tatu kwa Simba, bao lake la kwanza la mchezo baada ya kukosa umakini kwa mlinda mlango na walinzi wa Majimaji. Wakati huo pia ndiye mfungaji wa bao la 4 kwa Simba ambalo lilianzishwa safari murua kabisa na John Raphael Bocco akitembea umbali mrefu akachanja mbuga kuingia akiburuza Lucas Kikoti na Yakub Kibiga, kisha akachungulia eneo ambalo alikuwepo Emmanuel Arnold Okwi. Okwi kwa umakini wa hali ya juu kabisa, kama anapiga finya mguu wake wa kushoto akakwamisha bao la pili kwa upande wake na bao la 4 kwa Simba. Na ndivyo ambavyo shughuli ilikuwa imemalizika kwa siku ya leo, Simba kujipatia mabao 4 kwa jumla, kwenda pia kupongezana na Emmanuel Okwi, John Bocco na Emmanuel Okwi.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.